Hali halisi mapema leo katika eneo la Kapsisiywa, kaunti ya Nandi. Mamia wakazi na vijana walifunga barabara mwendo wa saa 12 asubuhi na kumzuia seneta wa Baringo na kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi kufika nyumbani kwake Kansela Christopher Arap Koyoki kutawazwa kama kiongozi wa jamii ya Kalenjin na kuibua hisia za makabiliano ya kisiasa kati yake na naibu rais William Ruto mwaka 2022. Juhudi za Gideon za kuwarai wakazi ziliambulia patupu, wakidai kwamba naibu wa rais William Ruto alikuwa ametawazwa tayari kama kiongozi wa jamii ya Kalenjin. Juhudi za kiongozi huyo aliyetarajiwa kumtawaza Gideon ziligonga mwamba na polisi waliofika humo waliimarisha usalama. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka jamii hiyo wamekashifu tendo hilo, wakitaja kwamba viongozi wote wanakaribishwa Nandi.
Hiyo ni maneno ya watoto. Hakuna kitu nasema tumemaliza ya mwisho. Hata sisi hii yetu si ya mwisho, tutabadilisha Gideon na tutabadilisha ngine. Hakuna kitu ya mwisho. Hata leo naweza kupanga, usifikiri siku ngine. Leo saa hii, hata tukifanya kufanyia ye saa hii hapa tunaweza kufanya.
Mnamo mwezi Juni mwaka jana tarehe 7, viongozi hao wa jamii ya Talai walimtawaza naibu rais William Ruto kama kiongozi wa jamii ya Kalenjin. Angela Cheror, K24, Wikendi.